Sasa jameni, ile mambo inatufuruta kama serikali kwa kila siku ni mambo mingi sana jameni. Ile ambayo inafuruta Mheshimiwa William Ruto kila siku kama rais wa taifa ni mambo mingi, na ndio maana tunasema ya kwanza, mtuombee. Tuombee rais wa Jamhuri ya Kenya kila siku. Tuombee serikali kila siku. Because this government has the best intentions. Lakini hatujui hii dunia ambayo tunakanyanga iko na maneno gani. Kuna watu wanaamka kila siku kutafuta namna ya kufuruta hii serikali ianguke, na mauongo mingi, mauchafu mingi kila siku. Mimi siku hizi nimesema hakuna haja ya kusoma gazeti. Juu kila siku ukinunua gazeti, headline iko pale ni kama wewe hutaki mema nchi yako. Hii Kenya ikisambaratika, kwani kuna watu wengine Kenya yako ndio itaachwa ikiwa imesimama? Kwani tuko na Kenya mbili? Si ni moja? Hata wewe ambao unatakia hii serikali mabaya, Kenya ikisambaratika, sisi zote tutaumia pale ndani. Si ndio hiyo? Jamani, tukue na moyo na hutu ya kutakia mema nchi yetu kwanza. Lakini wale wanaandika maneno katika magazeti, katika social media, unashangaa. Si utakie nchi yako mema. Juu hii ni nchi yako. Hata kama upendi mtu fulani, kwanza nchi ni where you are Kenyan. Tuitakie mema, tumuombee rais afanye yale ni mazuri. Na sisi ambao tunashikia rais kama mawaziri, mtuombee ili tuweze kufanya yale ambayo ni mema. Na mjue jameni, kuna wengi ambao wanapigana vita za uongo. Kama saa hii mimi nimesikia ati pale mbele iko maneno ya uchaguzi ambayo inakuja tarehe 27 Novemba. Na hizi zote tumeamua ya kwamba tutasimama na tutakaa ndani ya serikali. Juu serikali ndio itatujengea barabara, stima, maji. Kama vile mnajua pale mbele sehemu mingi huwezi ona mandizi kama hii. Ni mahali kuna kiangazi. Mboma mingi hasina stima. Barabara ni mbovu. Lakini kuna watu wengine wa kona ingine mahali barabara zilitengenezwa, maji imewekwa katika maboma, stima imewekwa katika maboma. Sasa wanafikiria dunia yote ya Kenya iko namna hiyo. Tunawaambia jameni, kunja Kirii, kunja Ngarwereri, kunja Gatothia, kunja Gatorori, uone yale vile tunaishi pale. Kuambia hao watu ambao wameachwa nyuma na zile serikali zingine watoke nje ya serikali, na wako na serikali ambao inawasikiza kwa sasa. Mimi nikiwa pale katika baraza la mawaziri, nikikaa na rais, niko na nafasi ya kusema hata hii watu ya Gatothia, watu ya Ngarwereri, watu ya Gatorori, watu ya Muthandara wakumbukwe na stima, wakumbukwe na maji safi ya kunywa, wakumbukwe na maji ya kulima. Si ndio hiyo? Sasa hii yote itapatikana kwa miaka 2 tukiwa kwa msitu ya opposition. Hii opposition inatuletea nini? Mdomo tupu peke yake. Hapa Embu, hapa mahali tuko kwa sasa, soko kubwa ya milioni 950 million imejengwa hapa. Stadium yetu ilikarabatiwa ikakuwa sawasawa na serikali ya Mheshimiwa Rais. Pesa ya mabarabara imewekwa mabarabara mingi ya eneo hili ya Manyatta na Runyenjes. Manyumba ya affordable housing ndio hiyo nasema hata imeisha. Sasa jameni, kwani we oppose anything for the sake of opposing? Kwa hivyo jameni, kuna Mungu mbinguni na huyo Mungu anatuona sisi zote. Na mimi nashukuru sana kwa yale mchungaji ametuelezea, na naona anafanya kazi mzuri ya kuhakikisha kwamba kanisa Inachunga jamii vizuri, inachunga familia. Vijana wetu wanataka kuwa wakielekezwa kwa njia ambayo iko sawasawa. Juu kuna changamoto mingi katika maisha. Watoto wapate nafasi na mazingara sawa ya kusomea, mazingara sawa ya kukua katika maboma. Na katika maboma kuna changamoto mingi kwa sasa, lakini yale ambayo kanisa inafanya ni kitu ya muhimu zaidi, na ndio maana serikali na kanisa inafanya kazi kwa ukaribu. Wakati huyu ndugu yangu huyu mdogo alifika pale kwa ofisi wakiandamana, na nimemwona mmoja hapa, sijui amekaa wapi yule, wakasema wanataka nifike hapa siku ya leo. Nilisema nitafika, na nilisema nitafika kwa sababu naelewa sana, na Rais William Ruto ametuelezea zaidi ya kwamba serikali na kanisa lazima tufanye kazi pamoja, because we cannot even underestimate what the church is doing to ensure we have a Kenya which is united, to ensure we have our families are raising our children well. Na wakati familia ziko na shinda ama kuna mfurutano pale katika familia, hiyo ni kusema Kenya iko na mfurutano, na serikali iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba familia zote za nchi yetu ya Kenya ziko sawa sawa, na kanisa inasaidia sana. Kanisa iko na mashule, iko na mahospitali, iko na project tofauti tofauti, na hizo project zote ni za kushikilia taifa letu la Kenya. Ndio maana nikasema nitafika hapa ili tuweze kushukuru Mungu, kuomba Mungu na vile vile kushikilia kanisa katika ile mpango kanisa inaweza kuwa nayo. Ndio hiyo mpango kanisa iko nayo ni kwa manufaa ya society yetu ya Embu, ni kwa manufaa ya familia zile ambazo zitafaidika kufuatia ile project ambayo kanisa iko nayo. Kwa hivyo nikaonelea kwamba hii nafasi ambayo nimepewa na Mheshimiwa Rais, nimepewa kwa niaba yenu. Kwa hivyo sijapewa kwa niaba yangu binafsi, nimepewa kwa niaba yenu, na lazima msikie ya kwamba hii nafasi ni yenu, inamwashikilia, inahusika katika yale ambayo mnataka itendeke. Ndio maana nikasema nitafika hapa. Jameni, tunasema ni asante kwa Mungu kwa sababu tumepata rais wa jamhuri ambao anatia bidii, rais ambaye anajituma, rais ambaye anapenda watu ya Kenya, rais ambaye ako tayari kufanya maamuzi mzito, maamuzi ambayo sio ile popular, maamuzi ambayo si ya kushangiliwa, maamuzi ambayo iko na uchungu, ili Kenya yetu imekuwa na muda mrefu zaidi ya miaka 63 tukiwa hatutoki kwa mahali tupo tuende kwa hatua ingine. We have been making very average decisions or even below average decisions as a nation, as four successive administration. And the President of Kenya decided in his own wisdom to make very difficult decisions. Decisions which are going to transform the nation of Kenya within our lifetime.
It is very easy to make popular decisions, decisions which everybody will feel happy and comfortable. Most of us, sometimes we want to stay in a comfort zone. We don't want to explore. Just like Pastor said, that when Joshua was old, alifika mahali akasema sasa amefika na hataki kuendelea, lakini Mungu anamwambia sasa, there is too much that is not explored. Go to this and this land. It's the same case. Rais wa Jamhuri anasema Kenya must move from where it is to the next level. And it's going to be painful. It's not going to be easy. And that's why all the programs, the housing program, which is now transforming almost every town within the country. Hapa Embu kuna affordable housing pale Majimbo. Ukienda kona zote za nchi iko. Decisions of about building our markets so that wale ambao wanafanya kazi pale katika masoko wakuwe na mazingara sawasawa ya kufanyia biashara zao. Raising that money from government is not easy. Unajua, mimi nilikuwa nafikiria saa zingine kabla niingie kama waziri, pia nikiwa bungeni, nafikiria si pesa ni mingi sana kwa serikali jameni. Si pesa tu iko inarokotwa kila mahali, pesa iko mingi sana. It's not the case, jameni. It's just like the way you build your home. You have to be intentional. Your wife, your children, you have to be intentional. Ukitaka kunywa pombe kila wakati na kushughulikia sijui watu wengine huko, watoto wako hawatapata kiatu, hawatapata chakula, hawatapata mazingira sawasawa ya kulala na kuishi. Running this nation is just same as you run your home. Very, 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 if unataka kununua shamba ya familia yako, ya mtoto yako, to invest, to start, I don't know which project, yours, it's the same thing. And that is what the president has done. He's very intentional on the investments which the government of Kenya is making on behalf of the future, future generations of this nation. One of them, universal health care. Kuhakikisha kwamba wale wote, mtoto, mzee, mama, vijana, wako na bima ya afya.